Nimependa kwamba nimekuja na ninatoa maelekezo kwa wakandarasi wote waliochukua miradi ya dharura na mameneja wetu wa mikoa yote nchini washirikiane vyema na hawa wakandarasi. Ninatoa wiki 2, kila mmoja nikute anafanya kazi physical works ziwe zimeanza katika kila site ya dharura. Kwa hiyo chief, waeleze wote nchi nzima, ambaye atakuwa anatafuta sababu zozote zile, akishindwa turudishie kazi yetu haraka sana. Ndani ya wiki 2 tuwe tumepata kuona kwamba kila mmoja awe tayari yuko site, ameanza physical works kama huyu ambavyo anafanya. Matarajio yetu ilikuwa mwezi Januari huu tulioingia tuwe tumefikisha 15% na mpaka kufika mwezi Machi tuwe 25% mpaka 30%. Sasa ambaye atakuwa anazembea hatutaweza kumvumilia kwa namna yoyote, kwa sababu fedha ya kufanya kazi hii tunazo. Tumeidhinishiwa na Mheshimiwa Rais jumla ya fedha dola milioni 325 ambazo ni takriban bilioni Tanzania shillings 860. Ni hela nyingi sana na zina muda maalum. Tukishindwa kuzitumia zitatuondoka mikononi mwetu. Sisi hatuko tayari kuona kwamba kuna mtu anakuwa ni kikwazo kwenye jambo hili. Kwa hivyo, katibu mkuu, mtendaji mkuu, tafadhalini sana, wakandarasi wote wasiwe na sababu. Hatuna sababu. Palikuwa na kikwazo cha performance guarantee ili waweze kulipwa advance payment. Sisi serikali tumefanya mbinu tayari, wanao mlango mkubwa kabisa katika mabenki yetu wa kupewa performance guarantee. Tunawashukuru mabenki yetu kwa ubunifu huu ambao wamekuwa wamejipambanua makusudi kabisa na wameonyesha utayari wao wa kushirikiana na serikali na wakandarasi kuwarahisishia njia. Sasa hatutarajii kuona mkandarasi anatafuta sababu yoyote. Mimi natoa wiki 2. Nikikuta mahala mkandarasi bado sijaona kwamba anazo jitihada za makusudi, anataka aanze ujenzi wakati mvua zimeshashika kasi, huyo hatutakubaliana naye. Kwa hivyo wafikishieni ujumbe huo. Tunao watu wengi wanaoweza kufanya kazi, wakina Abemulo ndo hao hapa, wako fit kabisa. Nimefurahi pia vile vile kukuta timu hapa ya vijana wengi, wafanya kazi, wachapa kazi wengi kabisa, tena vijana kabisa. Hongereni sana, chapeni kazi usiku na mchana, mkamilishe hizi kazi. Nimefurahi manager, time uliopewa ni miezi 15, wewe umesema miezi 8. Hivi ndio tunapenda. Tunataka kazi ya Watanzania ikamilike kwa wakati, na huyu anayeweza kufanya kazi hiyo kwa ubora na kwa ufasaha tutamtunza vizuri. Kwa sababu hiyo ni rekodi ya kwake yeye mwenyewe. Kwa sisi kule tukiangalia, tukianza kusema ni nani anaweza kufanyaga hizi kazi za dharura, tunasema Abemulo anaweza. Kwa hiyo Abemulo unakuwa unakwenda namna hii.
Hii barabara hii, sisi watu wa Kilimanjaro ni barabara muhimu sana, na tumepoteza ndugu zetu wengi. Sasa leo tunapata faraja kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwamba umefika na umekuja kwenye eneo ambalo sasa tunapona.
Asante.
Sisi mkoa huu hakuna kiongozi yoyote, huyu mama wa TANROADS tumeshakwambia habari zake, lakini na wengine wote ambao wakuu wa idara TARURA na wengine na maji na wote wanafanya kazi nzuri sana. Na huo mradi anaosema alifungua Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Naomba utupelekee salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya mkoa wa Kilimanjaro. Namwambie kwa hakika watu wa Kilimanjaro tunamwambia sisi tuko naye, asiye na wasiwasi, kura zake nyingi zipo za kutosha.
Kazi aliyoifanya mkoa wa Kilimanjaro haifanani na mikoa ya huko nyuma tulipotokea. Fedha ameeleza mabilioni kwa mabilioni yameletwa sekta zote. Kwa niaba ya wananchi wa Kia walioko hapa ambao wengi ni waathirika wa maji haya, tunakushukuru sana kwa mradi huu ambao umetuletea hapa. Ombi langu kama ambavyo umeshatoa maagizo, wakandarasi wakimbizane ili tuweze kupokea mradi na tuweze kuondoa tatizo ambalo liko hapa.